Mwenyewe kwanza anajiamini, anafanya mziki mkubwa sana sasa hivi. Mimi namkubali sana Konde Gang.
E bwana, kumekuwa kuna maneno mengi sana mtandaoni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kama anamzimia nyota hivi Harmonize Konde Boy ili asitusue. Je, ni kweli kwamba Diamond Platnumz anamzimia nyota Harmonize Konde Boy?
Sio kweli, hawezi kumzimia nyota. Nyota yake ipo juu sana sasa hivi.
Ukimwangalia angalia Harmonize Konde Boy, kwa nini aliamua kuja na ujio wa hii ngoma ya ushamba?
E bana, Konde Boy ni mtu ambaye anajituma sana na anaangalia ngoma ambazo zinaenda na wakati. Ile ngoma Ushamba, kuna baadhi ya vijembe yani imeendana mule mule yani.
Kwa nini ameweka vijembe mle ndani?
Kuna watu baadhi amewazungumzia yani ushamba, yani wanafanya mambo ya kisinichi yani ushamba.
Eh?
Ushamba yani.
Mbona mle ndani Harmonize Konde Boy alizungumza kwamba sijui Simba zee, Simba zee. Unadhani alikuwa anamlenga Diamond Platnumz kwa sababu ndio anajiita Simba ama ni aje?
Kwa sababu anajiita Simba pale akaona kidogo apige vijembe nini. Sinaona mambo mwisho wa siku yamebamba yani mule mule.
Mule mule kabisa.
Mule mule kama kawa. Mimi namkubali sana Konde Gang.
Harmonize akipanda jukwani anakiamsha kweli kweli. Unadhani hii inatokana na nini?
Hii inatokana na kujiamini, huwa anajiamini sana kwa sababu ya nani, mziki sasa hivi unataka ushindani yani. Ndio maana anajiamini yani, akifanya anafanya kweli yani.
Mbona watu wanakwambia kwamba Harmonize Konde Boy sasa hivi akipanda jukwani hajiamini amini hivi?
Lakini yule Konde Gang yuko vizuri sana yani. Anajikubali yani.
Harmonize.
Harmonize Konde Gang. Namkubali sana.
Unaonaje mziki wa Harmonize Konde Boy kwa ujumla?
Kwa ujumla mziki wake uko sawa sana. Mziki wake yani uko una kasi sana yani. Hata wasanii wengine nao waliokuwa wamesinzia sasa hivi wamenyanyuka yani kulingana na Konde Gang anavyonyanyua yani. Anaamsha amsha yani.
Yani amsha amsha ya Harmonize imeamsha hata wale wasanii ambao walikuwa wamelala hivi kama wamejisahau kwenye game.
Kuna wasanii wengine walikuwa wamelalalala lakini yeye sasa hivi anaamsha kinoma noma yani. Hadi mziki yani mwenyewe unatia yani raha yani. Sawa sawa.
Watu wanakuambia bwana Harmonize sasa hivi kasi imepungua hivi tofauti na kipindi kile yupo kwa Diamond Platnumz. Wewe ukimwangalia Harmonize Konde Boy ni kweli kasi imepungua kwa sababu hayuko na Diamond?
Mimi ninavyoona kasi sasa hivi ndio imezidi yani kulingana na huu yani, kwa sababu sasa hivi yuko mwenyewe yani kasi imezidi kubwa sana yani. Anafanya mziki yani ile kinoma noma yani. Anaamsha sana.
Mbona kuna comment moja nilisoma jana kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Kuna jamaa alicomment pale chini kwamba Harmonize ngoma zako sasa hivi kama zimepoa hivi. Yani sio kama kipindi kile amsha amsha wakati yuko na Diamond Platnumz. Anzisha mademu.
Kipenzi cha mademu yani.
Bwana.
Track dizo.
Hao mademu nawafuata ama wanakujia wenyewe?
Mademu ananikubali sana na nang'oa hapa.
Unang'oa?
Nang'oa yani.
Bwana. Mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri yani ile
Yote kwa yote, yote kwa yote ni Konde Gang.
Konde Gang yani ile kinoma noma yani.
For everybody.
Everybody.
Bwana, shukrani sana mtazamaji, unaweza kudondosha comment yako hapo chini, ni muhimu sana. Jamaa akafunguka vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy, muziki wake unakwendaje, lakini pia na hii.